Bunge power. Kwa majina ni Ruth Shatimba, Chair Lady Bunge la Mwananchi Kenya mzima. Mimi bado niko na machungu kuhusu Baba Raila Amolo Odinga, lakini kifo ilitoka kitambo. Sasa inafaa tukubali na to move on. Ombi langu tu ni kwa watu wa ODM, ninawaomba msijaribu kwenda kando na ile agano ya Papa na Rais William Ruto. Ndio tupate kusonga mbele, ni lazima mahali Papa mwenda zake alituacha tukue hapo, na ninatuma mkubwa wetu, tafadhali, ile yenye Ruto alikuwa anafanya Nyanza, kwa sababu vile baba alikuwa hai, aendelee kufanya hivyo. Uende umwambie wamama wamesema uendelee na ile kazi alikuwa anafanya Nyanza, na hata ikiwezekana ateremke mpaka Western. Ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi. Kwa majina ni Melkizedek ama Natembeya Junior. National Western Youth Representative, Bunge la Mwananchi na hapa CBD kwa jumla. Mimi yangu ni machache sana, sina mengi ya kusema. Kwanza bado tuna mourn, bado tuko kwa ile kwa morning mood, bado tuna mourn kifo ya Raila Amolo Odinga. Na kuna watu wameongea mengi, mengi yamesemwa, mengi yamesemekana. Nasikia kuna mzee huku Nyeri anaitwa Mutahi Kahiga ameongea yake, amesema amefurahia. Hiyo ni opinion yake. Lakini sisi kama Wakenya tunajua hakuna Mkenya amefurahia isipokuwa tu wajinga kadhaa ambao wanaweza hesabika tu. So hiyo siwashtue. Hiyo ni mambo kidogo, tashughulikia hiyo. Nikikuja kwa hii mambo ya siasa yenye inaendelea sasa ODM, mimi according to my opinion ODM naona iko very safe in the hands of watu kama kina Edwin Sifuna na Babu Owino, kwa sababu kuna huyu mama anaitwa Gladys Wanga, tumeona amekuja na kiherehere mingi sana. Na mimi message yangu kwako ni moja tu mama, kuja polepole, siasa haitaki mbio. Naona umeongea mengi, yaani mtu akiongea kitu wewe ndo unaruka juu kujibu haraka haraka. Tunajua Mheshimiwa Rais amekupromise vitu mingi, mpaka tunajua amekupromise kuwa deputy cabinet wa coming 2027 election. So kuja polepole, hiyo vitu utapata tu hata kuja polepole. Si lazima sasa vile amekuambia hivyo we exaggerate. Kuja polepole, kama ni kupewa utapewa tu. Yeah. Na message yangu kwa Kindiki, jichunge sana. Naona hii mambo wameanza kuchezea sasa, mambo si rahisi, mambo si rahisi kwako. Gachagua alichezea TV akapiga watu wa pombe, watu wa chang'aa, watu wa chang'aa, akatoka. Sasa hivi watu wa chang'aa huku nje anang'ang'ana kuwarudisha line, imeshindikana. So Kindiki, wewe sasa hiki kitu unafaa ufanye, inafaa uchunge raia sasa. Kuja kwa mrengo ya raia. Kuja sasa, sikiza ground. Sikiza ground inasemaje? Juu tunaona mambo yako na penye inaenda kidogo. Tunaona wewe nao akisema sasa Kindiki is no more, it's no longer needed. Jichunge sana, usipige raia vita. Sasa wewe watu wenye kusaidia ni raia tu. Ukipiga raia sasa wewe ni juu yako. Sisi hatuna mengi ya kusema. Wewe cheza vipindi zako, tunajua ni mtu unajua siasa kidogo. Nasikia wamekupea majina tu, wewe ni MC tu kwa matanga. Haina shida. Piga MC lakini bado ujue raia ndio anaweza kuback up. Mimi sasa nikikuja kwa mambo yetu ya Western. Bwana, sisi watu wa Western tuko na msimamo moja na hatuna kutapatapa. Mtu ambaye tunasikiza sauti yake Western Region ni Honorable George Natembeya, kijana mdogo, M-Pesa ya mbaba.
Bosi, wageni wamefika.
Mambo mengi ambayo tunasikia huku, mambo mengi ambayo inaendelea. Mtu kama Mudavadi, mtu anachukua convoy mzima, anaenda kulaunch tap. Anaenda kulaunch convoy, magari imefuatana hivi, anaenda kulaunch tap huko Western. Hiyo ni mtu sasa anaweza tupeleka sisi kama Waluhya wapi? Wewe Mudavadi, sisi kweli si kwa ubaya, huwezi tulazimisha. Huwezi tulazimisha. Sisi hatujui mambo yako. Wetangula tunajua ukishiba unajisahau unalala. Huyu mtu kama Atwoli huyu ni mtu wa kujipiga kifua. Wewe jipige tu kifua, lakini sisi kama watu wa Western hatukutambui. Nikimalizia mambo ya
Unajua connect. Hello, hello, hello. Haya, maliza bro, maliza, maliza.
Okay.
Bro, summarize, summarize.
Yeah. Namalizia bro.
Sawa sawa. Summarize kidogo.
Okay, nikimalizia message yangu ni moja kwa Mheshimiwa Rais. Hii bill ambayo umepitisha without even public participation, tunasikia iko kotini. Sisi kama vijana tunaomba amani kwa nchi yetu, hatutaki mambo mingi. Our Article 33 of our constitution tunasikia umeipea jina ingine very funny, sijui ati cyber, sijui cyber crime. Hiyo majina tunazijua na hatutaki mambo mingi. Tunakuomba hiyo law yenyewe umepitisha, hiyo ni yako, sisi hata hatujui. Ulingoja watu tunamon ndio kapitisha hiyo law. Sasa sisi tunaomba hiyo kitu iko kotini isimamishwe mara moja. Sisi kama vijana, sisi kama Gen Z tuko very sober na tumesoma, we are educated. So mambo ambayo unajaribu kufanya ati unaita sijui cyber crime, tunajua hiyo ni Article 3 of our constitution. Maliza hiyo maneno, iko kotini, hatuna mengi, tunataka amani kwa nchi yetu.
To welcome everybody here. First of all, I want to recognize Jaoko and my friend Mheshimiwa Matach and another elected official. Mimi, this is the morning time. For me, I don't want to brag that I know Baba much. But what I know, Baba is the father of democracy. And since I have seen you, Jaoko, here, and I know you're the presidential advisor, our number one, His Excellency the President, tell him not to touch our freedoms. Tell him we as Kenyans, we demand, we have the right, we have the right to speak, and we have the right to speak and to express ourselves. So sisi ukienda kuambia sisi, angalia mambo yetu, mambo ya Raila juu ya heshima ambayo amepea Raila. He has given Raila a good state funeral, of which we acknowledge and we thank the president for that. And for him, for us to remember Raila Amolo Odinga in our lives, hiyo mambo ya cybercrime, that law, we must look, we must relook. Hatukatai, yes, there is a lot of cyberbullying, but we need to have public participation na sisi wote tusikizane. Thank you very much.
Republic of Kenya, His Excellency EGH, HIV, H, Excellency Raila Amolo Odinga. Kila mtu tunyamaze. Asanteni sana. I want to call a preacher here, a man of God, to put us in the hand of God. Thank you so much.
Kufanya mkono hivi. Fanya tu mkono hivi. Thank you so much. We are going to pray. And please let's bow, remove your cap if you have it. Heavenly Father, in the name of Jesus, the God of Abraham, the God of Jacob and Isaac, we are here before you with a lot of sorrow. You know what has happened to this nation for losing a great man who was the patron of this group. Lord, we are here to honor you, to come together with the condolence for those who did not manage it, and to share our sorrow together. This to come before you, O King of Glory, that whoever is here is presenting every constituency, every communion, every community, because you are the Lord. Whatever is going to be discussed here, Lord, we bow them before you. Instead your power and mighty upon them. As you are starting, you start with us. As you shall be ending up with it, we shall come back to thanksgiving. In Jesus' mighty name I pray. Amen.
Thank you so much, sir. Please, you can have your seats. All the protocols observed. Starting with the protocol, the Most High, His Highness, the greatest of the greatest.
Piga Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Baba power. Baba power. Sasa kwanza before, because mimi nataka tu kuwelcome our patron Jaoko Oburu. Tulikuwa naomba media ilikuwa naomba tunaweza songa hivi kidogo ndio at least we have waheshimiwa. Tulikuwa na waheshimiwa hapa wamekaa. Haya, just allow me. I just want to welcome our patron Jaoko Oburu. Na mheshimiwa ako hapa si kwa sababu mambo ya siasa. He has recognized the effort as Bunge la Mwananchi ile tulipatiana wakati our former patron alifariki, hayati Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu amesema akuja aomboleze na sisi because yeye pia akona uchungu, si ndio? So tukasema hata jana nilitangaza hapa tutakuja kukombolezana. Anaomboleza na sisi, sisi pia tunaomboleza na yeye.
Sasa hatuko hapa kwa political rally. I just want to clarify on that, sawa? Si tuko salama? Hatuko hapa kuquestion nani alifanya hii ama hii ilifanyika namna gani. Amekuja tu kuomboleza na sisi because he recognized bunge la mwananchi vile yako saa hii. Siko sawa? So I want to allow Ben Sirikal as our MC today to take us through until palitafika to welcome our patron aendelee. Ben, karibu.
So members, because of today being a very special day, nitahakikisha kwamba kila mtu ambaye ako na kitu ya kusema ya kusifu baba yetu mtukufu Raila Amolo Odinga, you will have a chance. And so this is how we're going to have it, and we're asking you, please, let's be very organized as very possible, kwa sababu leo ni siku ya heshima sana kwa sababu ya baba yetu ambaye alituacha. Nitachukua watu watano peke yake, alafu we will go to the elected officials. Before we go to the elected officials, we'll go to the appointed officials, two of them to represent them. Then elected officials will have two representatives. And then we will invite our great advisor to His Excellency William Samoei Ruto in terms of economic empowerment and sustainability of life. So nataka nianze ya kwamba nianze na wananchi wetu kidogo, alafu nikuje kwa nini. Nataka niite Mr. Speaker, sir. Control, control.
Mimi naitwa Salim Nganga. Mheshimiwa Jaoko, asante sana kwa sababu ya kuja kutuonyesha kwamba tuko pamoja na wewe. Hii si wa kwanza Mheshimiwa Jaoko kuja hapa, bali ni wakati ambaye amekuja wakati wa mkomboleza, na tulikuwa naye wakati wa kampeni na hali kadhalika. Kwa hivyo ile kitu ambayo tumesema make sure kwamba tumeenda pamoja na tumeshirikiana pamoja, na wale ambao uko nao karibu hapo waelezee kwamba hatutawacha njia ya baba kama vile ambayo tulikuwa hapo awali. Mungu awabariki na awape uwezo. Asanteni.
Sawa sawa, mtu join, sawa, mtu join, mtu join. Ah, relax, relax. Relax bro. Pole pole, pole pole. Pole pole, pole pole. Oyugi amefanya nini? Oyugi, this is so disrespectful kwa Raila Amolo Odinga. Hii ni sherehe ya Raila Amolo Odinga, wewe. Hii ni sherehe ya Raila Amolo Odinga. Msijaribu kutukosea heshima hapa tafadhali. We will protect the respect of Raila Amolo Odinga. Whoever you are, tapita naye saa hizi. Can you continue the meeting? Msilete ujinga hapa tafadhali. Hii ni mkutano ya Raila Amolo Odinga. Can you carry on?
Endelea.
Msilete ujinga hapa.
Jinga tunakubali hapo. Endelea, endelea.
So we are going to continue the process, eh? Can we join the meeting? Tuendelee na meeting.
Turudi, watu warudi.
Let's join the meeting.
Watu warudi.
Kama uko na makende mbili utuletee ujinga wako hapa saa hii. Tukuone saa hii. Can you join everybody? We go on.
Endelea, wewe endelea. Endelea.
Mkutano ya Raila Amolo Odinga, mtu asijaribu kutuletea ujinga. Tuko na uchungu mwingi sana nyinyi machokora takataka gasia nyinyi. Alawe na kina nani hao? Can we proceed now? So I'm going to ask everybody that is going to talk. We are going to honor His Excellency Raila Amolo Odinga. Nani wa next?
Benjamin.
Benjamin. Very short, eh?
Very short, 2 minutes. Bunge power. Bunge power. Uoga, hii ni kitu kidogo hapa. I want to acknowledge the presence of Jaoko Oburu and the MCAs who are here and the leadership that is here. As the Gen Z spokesperson, I want to say once again that we are very, very sad to have lost Raila Amolo Odinga. And once again, I want to bring my deepest condolences to the family and especially Jaoko Oburu. I want to say this as Gen Zs, we are fully behind the family of Raila Amolo Odinga and we will stand with you. You know, there are many people that normally say that Gen Zs oppose Raila Odinga. We never opposed Raila Odinga. We wanted Raila to relax because we saw whatever he did for this country was a lot. And therefore, we are saying as Gen Zs, we are mourning the death of Raila Odinga. Now, ambao wanapiga porojo hapa, this nonsense we are hearing statements. We are not going to be bothered by such academic dwarfs. So we are saying this as Gen Zs, we are fully behind you, Jaoko Oburu. Na mimi nataka niseme hivi, sisi kama vijana si ati tunapinga serikali. Shida ambayo tuko nayo, hatuna kazi, vijana wanalala njaa. Hiyo tunakuambia Mheshimiwa Jaoko Oburu, uende uambie Mheshimiwa Rais Sisi ukituingiza kwa serikali, utupatie kazi, hatutapinga serikali, hatutakuwa na time ya kupinga serikali. Kwa hivyo sisi tunasema we are fully behind this government because we have realized that William Ruto is the only person who honored Raila Amolo Odinga. Hizi serikali zote sisi kama watu wa Nyanza, we have been those governments and we have never been acknowledged as the people of Luo Nyanza. So we are saying this, we are fully behind William Ruto's government if William Ruto will give the young people of this country jobs within the government. Once utaingiza vijana kwa serikali, hakuna mtu atakuwa na shida na William Ruto. Hiyo two term itakuwa haraka sana. Kwa hivyo mimi nasema sisi tunaomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga, na mtu asiharibu hii mkutano, tutadili na nyinyi.
Asante sana. Haya, alafu
Ana understand vijana kabisa kabisa, na sisi vijana pia tutakuelewa, although kwa kila nyumba lazima kuwe na machafuko kidogo, lakini tumeongea na vijana wenzetu. To our patron, we know that umesimamia empowerment and this message au vijana ameniambia nikufikishie kwa meza yako for us to silence the gun. Hata Raila Amolo Odinga, the justice, the man who stood with justice, a man who stood with democracy, alisema wakati alikuwa ameenda Addis Ababa, for us to silence the gun, let's empower these people and let improve the development of industrialization. Sasa tunakuomba vile wewe pia ni advisor kule juu, tunaomba uambie rais kitu ambayo inafanya hao vijana wanakuwa hivyo ash and insecurity in our society and in our county ni mambo ya kukosa kazi na mambo ya kukosa ajira. So hii empowerment ili kuwe kitovu kuu, au vijana wanasema wanasikia mambo ya empowerment lakini haifikii hapa kwa ground, na au ma leaders ambao wanafika huko kwa represent wanasema there is no inclusivity. Wamesahau wanasahau wana youth wakikuja kunegotiate kwa table yako wanasahau wana youth. Hiyo ndio kitu ambayo inauma wana youth. Tafadhali kinara, ukienda hapo kwa hiyo kiti yako, kumbuka hao wana youth they are crying. Ukiangalia hata uso yao wana cry. Au wenye wana negotiate pia waambie tafadhali, wakikuja waandamane na mayouth. Kwa hiyo table yako kukukwana na youth mwenye alikuja kuongea na wewe. Tafadhali inafaa u understand how they are crying, na hiyo ndio ombi ambayo wamefikisha mkubwa. Empowerment wafikishie.
Asante sana bro.
Very brief. To our patron, Bwana Jaoko Oburu, to the MCAs, and to all of you. Na Ngugi Ndung'u, nimekuja hapa kuomboleza baba Raila Amolo Odinga. Taka pia sisi tuishi vile Raila Amolo Odinga angetaka sisi tuishi. Na hata hapa kwa bunge mlimuona hapa 2022 wakati alikuja. Ningewaomba na ningewasihi the same spirit that Raila Odinga wanted us to live in, tukae na amani na tukue pamoja sisi wote. And because our patron is here, niruhusu tu Bwana Ben niongee tu kitu moja, sawa sawa. We have an upcoming empowerment program 20th November, na tumechukua majina ya hawa watu wetu wote. Tafadhali tunakuomba tukibisha mlango kwako, hawa vijana wetu wapate kazi na wapate mahali, na Mungu atakubariki. Asanteni sana.
Bunge la Wananchi.
Huu mashinani.
My name is Kimanzi Nicholas. I am the Chief of Staff, but I'm also an orphan of Raila Amolo Odinga. To the chief guest today, Bwana Jaoko, our three elected MCAs wa Nairobi, Kileleshwa, Dandora na Coach. Karibuni sana and all other protocols observed. Langu nataka, because kila mtu anamon baba personally ama kwa njia yake. Mimi I have lost a mentor, and Bwana Jaoko, you remember that you were my boss in 2017 tukilaunch Adopt a Polling Station, na tulifanyia baba Raila Amolo kazi, japo kulienda vile kuliiba, walituibia, wacha niseme hivi. Because you remember Jeremy. Jeremy is here. You remember NASA Tallying Center. We tallied our vote, and I want to make it on record today. We tallied our votes in 2017. Na Raila Amolo Odinga alipata 8.04 million against Uhuru's 7.7. That is the truth of the matter. Nikitaka kumaliza, Nataka kusema hivi, in honor of Raila Amolo Odinga ambaye amelazwa Bondo, I named my second born son Jacob. Alizaliwa 15th December 2017. So wakati news ya Raila Amolo Odinga ilinipata, I actually went nikaangalia kama mtoto wangu ako kwa bedroom, and it hit me so hard because kuna jamaa wa Ghetto Radio alinipigia akaniuliza, "Is it true that Raila is no more?" Nikashtuka. So I want to say, Baba, rest in peace. And we will forever cherish you. We know what you stood for. We know that the reason we are standing here is because you went to jail so that people can have freedom of assembly. And it is unfortunate that kuna watu wengine wanataka kucurtail that same freedom ambayo Baba fought for. We want to say thank you so much. Asante sana, tumewapatia pole kama familia na tutawork pamoja. We will continue pushing this country forward the way Baba wanted. Mimi nataka kusema tu niachie huyu dakika moja tu aseme jina lake. Jina lake. Asante.